Asante Senator. Your Excellency Deputy President, viongozi ambao tumeandamana na ambaye amefanya tukuje hapa Gacheri na watu wa Kirinyaga. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ona mwaigua nĩ mũndũ wa Kajiado no ũkabi wa ngwacĩ, ũguo mũtigakorwo na wasiwasi. Mimi nimekuja hapa kwa mwaliko wa Gacheri kuandamana na Deputy President, na nianzie na kusema Your Excellency, Gacheri ako na mwili kidogo lakini anakuanga na fujo sana. Kawaida yake ako na fujo. Your Excellency, siku ya leo unajua nilikuwa nimekuomba ukuje Kajiado, lakini Gacheri kalileta fujo kakasema mpaka ukuje Kirinyaga. Sasa Your Excellency, na hii mwili yangu kunyang'anywa date na msichana mdogo unajua ni mbaya sana. Lakini niliambia Gacheri tusizoeane namna hiyo. Lakini vile ni program ya wakina mama, hata mimi nimekubali amefanya kazi mzuri. Na tukiwa kule kwa bunge, tuko kwa chama moja ambayo tunaongozwa na Mukunji Young Parliamentarians, wabunge wale wamechaguliwa wakiwa wachanga, na yeye ni kiongozi ambaye tunamtegemea. Ikifika ni kuongea bunge, anaongeaga kizungu mzuri. Na mnajua ni wakili na anawakilishaga nyinyi vizuri. Kwa hivyo tumekuja kumpea support yetu na tuweze kuchangia ili ile kazi tumeshuhudia hapa tuweze kuendelea nayo. Na Your Excellency, nikushukuru zaidi. Unajua wakati tumechaguliwa, pesa ya affirmative action mliiongezea na shilingi bilioni 1. Na kwa budget ya mwaka huu pia imeongezewa kiasi nzuri. Hivyo ni kumaanisha kama alikuwa na watoto 70 ataongezea karibu mara mbili, na tukiongezea na hii mchango ya leo, sio kazi itaendelea vizuri. Na nikushukuru Deputy President kwa kuamua wewe uwe mgeni siku ya leo. Mimi sitasema mambo mengi. Kiwa kule Kajiado North tunaishi kwa sababu nchi ni lazima ikuwe na watu kutoka sehemu zote. Lakini mimi ningependa tu kuambia viongozi wale tumechaguliwa, wewe ni senator, wewe ni MP, wewe ni governor, usikuwe mtu wa kugawanyisha rais na naibu wake. Tukue watu wa kuwaeka pamoja. Faida inapatikana viongozi wakiwa pamoja. Kama wewe ni MP, wewe ni governor, kwa nini ni furaha yako saa ile watu wanagawanya? Biblia inasema ni vizuri sana kama watu wakishikana na wawe kitu kimoja. Kama wewe unagawanyisha watu, wewe unafuata Biblia kweli? Na tungeomba viongozi wetu kutoka sehemu zote, hata uwe cabinet secretary, don't be divisive. Be one that is proud we have a government that we voted for and we would wish the government sticks together ili hii miaka 10 iwe ya faida na tusiwe tunapigana. Si ni kweli? Wangapi wanasema wangetaka viongozi washikane na tuwafanyie kazi wakati huu? Si mlituchagua tufanye kazi? Ya mwisho mimi nikienda kumalizia, Deputy President, mimi nataka niseme Kenya hii itakuwa sawa saa ile tutawasawazisha watu wote. Gacheri kuna watoto wameenda, amekuta msichana ule ameongea hapa, alikuwa ameacha shule, amepata mtoto, hajapata, na she is an orphan, total orphan. Hapo akapata nafasi akachukuliwa na Gacheri. Sasa Your Excellency, tukisema pesa igawiwe kwa wale watu wako na shida, tunasema vibaya? Si kuna mtoto ako Kirinyaga na amekosa nafasi ya kuenda shule mpaka Gacheri amtafute? Sasa si ndio tunasema pesa iongezewe? Kuna shida hapo? Deputy President amesema watoto wale wako kwa shida wapelekwe shule. Kuna shida hapo? Na ndio tumesema one man ati kumaanisha pesa iongezewe mashina. Hapo ni sawa sawa. Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na siku njema. Asanteni sana.
Sasa twende Bonde la Ufa. Mheshimiwa.